Wetu leo ni nguvu ya shukurani. Nguvu ya shukurani. Nguvu ya shukurani. Watu wote tuseme nguvu ya shukurani. Tunaelewa wakati wote unapotendewa jambo ni hali ya kawaida kuonyesha kwa matendo, kwa njia ya maneno na matendo, umefurahi kutendewa. Unasema asante. Asante ni hali unayokuwa nayo moyoni ambayo inadhihirishwa kwa nje kwa maneno, kwa matendo, na kama ni kwa Mungu na kwa kuimba. Watu wengi sana hawana ufahamu juu ya nguvu ya shukrani. Na kama vile wanasheria wanavyosema, kutokujua sheria inasemaje sio kisingizio cha kuivunja alafu mambo yakanyoka. Hii ni sheria kwenye ulimwengu wa roho ambayo ndiyo itakayofanya mambo mengi ambayo unadhani yasingeliwezekana, utashangaa kwamba yanawezekana. Imewekwa na Mungu kwamba baadhi ya mambo hayatafanyika kwenye maisha yako kwa maombi tu, yatafanyika kupitia shukrani. Usimchukulie Mungu kama vile saa inavyokwenda kwamba itazunguka, itarudi, itazunguka tena, itarudi. Kama ambavyo huwezi kumchukulia mtu tu poa, anafanya vitu atafanya tu, hata kama namharibu na namkosea atafanya tu, hata kama mimi sifanyi upande wangu atafanya tu. Wale waliooa na kuolewa wanajua mke wako hawezi kuendelea kuwa mke wakati wewe upande wako yanayokuhusu kama mume hufanyi, na mwanamume hawezi akaendelea kuwa mume kwako mwanamke kama yale mambo yanayokuhusu wewe unayaacha ovyo ovyo tu. Maana yake hapo kwa Kiingereza wanasema you are taking him for granted or you are taking her for granted. Nitaenda saa yoyote, niko huku kazini, hata nikirudi saa 6, hata bila kumtaarifu, nimeshamuoa bwana. Hata nikifika chakula amepika nikakipiga huko kimwagike, atafanya nini? Ni mke wangu tu. Hata nikiamua kwenda kulala chumba kingine atafanyaje? Ni mke wangu tu. Hiyo ndio taking her for granted. Na wewe unaelewa hilo jambo litaishia wapi. Ukifanya hivyo, mnaweza mkashangaa mko mbele ya Pilato mnaomba talaka. Sasa na Mungu naye hatupaswi kumwendea hivyo. Mahusiano yetu na yeye yana sheria na kanuni. Yawezekana kanuni ya maombi, utoaji na vingine tunavijua labda. Yawezekana tunavifuatisha. Lakini napokuja swala la shukrani, wako watu wengi sana hawaelewi. Tunaweza kusema wanakuwa wajinga kwenye eneo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusifu Ili kumshukuru Mungu, kusema ili kumshukuru Mungu, kutoa sadaka ili kumshukuru Mungu. Hayo mambo na maombi ili kumshukuru Mungu ni mambo manne muhimu yanayotakiwa kufanywa na mwamini ili Mungu atambue unatambua anachokufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Napenda uelewe shukurani ni kitu ambacho kimeagizwa na maandiko. Ni kitu ambacho Mungu anakitegemea. Ni kitu kinachopaswa kufanywa na kila aaminie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona watu wengi sana hawana hata daftari, hawana hata kalamu? Ni kwamba hamwezi kuandika? Jamani, ni leo tunaruhusu. Jumapili ijayo uwe na karatasi ama daftari na kalamu au penseli, andika unachosikia. Labda kwa wale tu wasiojua kuandika, kwa sababu kuandika unachoambiwa ni muhimu ili baadaye uweze kurejea, usisahau. Punga mkono wako. Unafanya hivi: 1, 2, 1, 2. Nikisema hivyo utakuwa unafanya mara mbili. Nikisema punga mkono wako unafanya 1, 2, 1, 2. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifanye hivi, hivi ni kuagana. Na mimi sijawahi kutaka nikuage. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu hawezi kujishukuru mwenyewe. Na Mungu hawezi kujisifu mwenyewe. Anahitaji wale aliowatendea mambo wamshukuru, wamsifu, waseme katenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shukurani ni kushangilia uaminifu wa Mungu katika maisha yako. Shukurani ni kushangilia uaminifu wa Mungu katika maisha yako. Ni kutambua yaliyotokea maishani mwako hayakutokana na nguvu yako mwenyewe, yametokana na nguvu ya Mungu. Shukurani ni kutambua yaliyofanyika maishani mwako hayakutokana na nguvu yako mwenyewe wala akili yako mwenyewe. Ni rejea ya haraka ya shukurani kwa mipenyo mbalimbali unayoiona. It's a timely return of gratitude. Unamrudishia Mungu asante kwa mipenyo mbalimbali aliyoifanya kwenye maisha yako. Umetafuta kazi muda mrefu hujapata, sasa umepata, unamwambia Mungu asante. Umekuwa na ndoa yenye vilio, sasa unaona mabadiliko, unamwambia Mungu asante. Watoto wako umekuwa hawaelewi muda mrefu, umewaonya, umewakanya, umewaombea, sasa unaona mabadiliko, unasema asante. Kwa hiyo unamrejeshea Mungu shukurani, unatambua ni yeye katenda kwenye maisha yako. Afya yako ilikuwa imekuwa mgogoro, sasa una nguvu, sasa umepona. Hata kama hujapona kabisa, lakini umeimarika. Hofu ya kwamba utakufa imeondoka, sasa umebaki kungoja uimarike zaidi. Unaelekea pazuri badala ya kubaya ulikokuwa.
Maana ulikuwa unachungulia kaburi, sasa uko vizuri, lazima useme asante. Hii inamthibitishia Mungu ya kwamba unakumbuka ni Mungu ndiye aliyetenda. Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 ukianza na mstari wa 9 na kuendelea, walikumbushwa wana wa Israeli, mkifika kule Kanaani mkaona mashamba, Mungu akawafanikisha, mkaona mali, mambo yakawa mazuri, mifugo ikaongezeka, mkajenga na majumba. Msiseme mioyoni mwenu ni nyie wenyewe mmeweza kuyafanya mambo hayo. Mkumbuke Bwana Mungu wenu. Msiseme ni nguvu yetu, msiseme ni akili yetu, mtamkumbuka Bwana Mungu wenu. Siku za leo tuko wengi mno katika kanisa la Mungu ambao haturudishi shukurani kwa Mungu. Ni kana kwamba mambo yote yamefanyika kwa juhudi zetu, ni kana kwamba mambo yamefanyika kwa ujanja wetu. Unakuta mtu amejenga nyumba hata hamwambii Mungu asante. Unakuta mtu amepona hata hamwambii Mungu asante. Mtu mapato yake yameongezeka hata mara 10 kwa mwaka, hata hamwambii Mungu asante. Anachukulia tu kawaida, anamchukulia Mungu poa. Sasa napenda uelewe, hakuna kuinuliwa bila mkono wa Mungu. Hakuna uponyaji bila mkono wa Mungu. Hakuna mafanikio bila mkono wa Mungu. Kama unajua hivyo, kila jambo linalokutokea unamwambia Mungu asante. Hiyo itawezesha mambo uliyoyaona yaendelee kutendeka kwenye maisha yako. Hivi hivi unaweza ukashangaa mkono wa uwezesho juu yako unaondoka. Kwa maana maandiko yana maneno yafuatayo, naomba nikusomee. Kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza. Somo letu ni nguvu ya shukrani. Angalia kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 2. Samueli wa kwanza sura ya 2, sura ya ngapi? Hapa nasoma ni Samueli wa pili, I'm sorry. Samueli wa kwanza sura ya 2. Neno la Mungu linasema katika ule mstari wa 9, yeye atailinda miguu ya watakatifu wake, bali waovu watanyamazishwa gizani, maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda. Hili ni neno la muhimu sana kukumbuka moyoni mwako kila siku. Hebu sema, kwa nguvu hakuna atakayeshinda. Turudie tena, maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda. Hakuna mtu atakayeshinda kwa nguvu za kibinadamu. Kama unajua sio kwa nguvu za kibinadamu umefaulu hayo masomo, sio kwa nguvu za kibinadamu umependwa na bosi, umepandishwa cheo, sio kwa nguvu za kibinadamu umepigiwa kura, umekuwa mheshimiwa diwani, umekuwa mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kijiji, umekuwa sijui nani. Sio, unajua sio kwa nguvu zako umeweza kufanikiwa kwenye eneo moja au jingine la maisha yako. Mungu amekujalia watoto watano wazuri, watoto wawili wazuri, mtoto mmoja mzuri, anakufurahisha moyo, unaona anavyosifiwa na watu, Wewe unapaswa kusema ni mkono wa Mungu umeniwezesha. Usishikwe na roho ya watu wa dunia na roho ambayo imetabiriwa itakuwepo siku za mwisho, kwamba watu watakuwa ni wenye kujisifu. Hebu sema wenye kujisifu. Sema tena. Sema pishia mbali. Nisijisifu kwa chochote, kwa maana bila mkono wa Mungu mimi siwezi. Yesu alisema pasipo mimi ninyi hamwezi lolote. Pasipo mimi ninyi hamwezi lolote. Injili ya Yohana sura ya 15 na mstari wa 7. Pasipo mimi ninyi hamwezi lolote. Ngoja nithibitishe nisije nikawa nazungumza kitu cha juu juu. Yohana sura ya 15 anasema pasipo mimi ninyi hamwezi lolote. Kwa nataka uone umuhimu na uzito wa kumtolea Mungu shukrani. Tulitangaza muda mrefu, kuanzia leo tutaanza kuwa mbele za Mungu kwa shukrani. Na shukrani yetu tutaifanya kwanza kwa kusema. Unasema mbele za Mungu. Hiyo ni maombi, maombi ya shukrani. Umshukuru Mungu kwa mayo amefanya mwaka mzima. Tutasimama mbele za watu namna hii, useme Bwana amenitendea hivi na hivi. Hiyo nayo ni shukurani. Lakini tutasimama kusifu nyimbo za kumsifu Mungu, tutamwimbia Mungu, hiyo nayo ni shukurani. Na pia tutamshukuru Mungu kwa matoleo. Kama umejiandaa na matoleo ya shukurani leo, tutapokea. Umejiandaa kesho, tutapokea. Maana kesho tunaendelea jioni saa 10:30 tutakutana hapa kuendelea kumwambia Mungu asante. Na siku ya Jumanne itakuwa ni mkesha. Tutaanza saa 1 mpaka saa 7. Sasa wana wa Mungu, msichelewe, ili tupate muda tumsifu Mungu kwa kumwambia asante. Tusikie neno la Mungu la kutusaidia kuelewa zaidi, lakini tusikie na neno la mwaka. Utamwambia Mungu asante. Hebu sema, nitamwambia Mungu asante. Na itakuwa ni desturi yangu mwezi kwa mwezi, au miezi mitatu, au miezi minne, au nusu mwaka, kumwambia Mungu asante. Na wakati mwingine wowote napoona kuna mambo yametendwa, nitamwambia Mungu asante. Yaani wewe unatafuta watoto, miezi imepita toka umeolewa, mwaka hamna, miaka miwili, mwisho ameshaanza kukusema, ghafla unanasa. Kwa nini usimwambie Mungu asante? Unakwenda hospitali, unajifungua tena kawaida, unamwambia Mungu asante. Unaenda hospitali unajifungua kwa operation. Watu wengine wakifanyiwa operation huwa wanaishia huko huko, wewe unatoka salama, unamwambia Mungu asante. Watoto wamekuwa wamemaliza shule, unamwambia Mungu asante. Leo mtoto wako anaoa, mtoto wako anaolewa, unamwambia Mungu asante. Umepata kazi ulikuwa umetafuta muda mrefu, mwambie Mungu asante. Iwe ni desturi yako kusema asante. Watu wote wasiomshukuru Mungu, Hili nataka uliandike. Watu wote wasiomshukuru Mungu wana kiburi na wanaonyesha kwamba wanamdharau Mungu, na maana yake wanasema wanafanya mambo hayo yote wao wenyewe, na ujue wanamuudhi Mungu. Watu wote wasiomshukuru Mungu wana kiburi na Mungu hafurahi. Nataka ujue. Sasa kwa siku hizi tatu nitakupitisha kwenye maandiko mpaka tuelewane utoaji nini? Utoaji wa shukurani. Shukurani mbele za Mungu, vile ambavyo Mungu anapenda tufanye. Kila unapomshukuru Mungu umethibitisha ya kwamba unakumbuka matendo ya Mungu katika maisha yako. Na unatakiwa ujue hiyo ndio njia pekee iliyowekwa ya kiimani ya kukutoa hatua ya chini kwenda hatua ya juu. Hebu wote tuseme hatua ya kipekee ya kiimani ya kukutoa hatua ya chini kwenda hatua ya juu katika maisha yako. Wewe ni mtu wa huduma, jifunze shukurani. Ni mfanyabiashara, jifunze shukurani. Ni mwanafunzi, jifunze shukurani. Ni mke wa mtu, jifunze shukurani. Ni mme wa mtu, jifunze shukurani. Watu wengine hata wazazi wao hawawaambii asante. Ni kana kwamba mambo anayofanya baba na mama maishani mwako huwa yanafanywa na wazazi wote kwa kila mtoto. Usijidanganye hivyo. Wako wazazi wengine anaenda mahali, yeye anakula nyama choma, anakunywa na bia, anajifurahisha huko, akirudi hajali mnachokula nyie. Sio swala la fedha kiasi gani anazo, ni swala la moyo wake anavyowajali. Yuko mwingine anaenda kufanya kazi paka za kujihinisha, Waswahili wanasema, ili aje ampe mke wake vitu, awape watoto wake vitu, wale wafurahi. Yeye yuko tayari hata kulala na njaa, arudi na kitu. Unapoona namna hiyo, lazima useme asante mme wangu, asante baba. Don't take for granted. Kama una mke anakuwekea mambo yako vizuri, acha yale mengine asiyoyafanya, yale anayoyafanya vizuri, hayo ndiyo umshukuru Mungu na umshukuru yeye pia. Jifunze kuona mazuri na uappreciate. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 7 mstari wa 8 na kuendelea inazuia kuangalia mabaya. Imesema kila chema unachokiona kwa mtu wako, hicho ndicho ukitazame na ukitafakari. Lakini shukrani si tu pale unapokuwa umetendewa. Kama ni kwa Mungu, shukurani ifanyike hata kabla jambo halijafanyika. Shukurani ifanyike hata kabla jambo halijafanyika. Hiyo ni hatua ya kipekee ya imani. Ni hatua ya pekee sana ya imani. Yesu alimshukuru Mungu kwa ajili ya mikate mitano na samaki wawili. Hakuwa anamshukuru kwamba amepata mikate hiyo michache na umati wa watu ni 20,000, wangeshibaje? Alikuwa anamshukuru Mungu kwa ajili ya samaki na mikate itakayowatosha wote, hata kabla haijakuwako.
Ndiyo iliyosababisha kanuni ya ongezeko ifanye kazi. Hebu sema, nitamshukuru Mungu hata ninapoona upungufu, ili kwa imani nguvu ya Mungu inisaidie. Yesu alimshukuru Mungu hata Lazaro akiwa hajafufuka. Naamini alimshukuru Mungu baada pia ya Lazaro kufufuka, ila kwa sababu haikuwa na umuhimu hatujawekewa rekodi, lakini tunaonyeshwa hivyo. Yesu alimshukuru Mungu kwenye kitabu cha Yohana sura ya 11 na mstari wa 43. Yesu alimshukuru Mungu kwa ajili ya Lazaro kabla hajafufuka. Lakini kwenye Yohana sura ya 6 mstari wa 5, Yesu alimshukuru Mungu kwa ajili ya mikate kabla haijazidishwa. Tujifunze kuwa ni watu wa shukurani. Mwanao anafeli, mshukuru Mungu kwa maksi anazopata. Mke wako kuna mambo machache anakufanyia, mshukuru Mungu kwa ajili ya hayo kwanza. Mme wako kuna vitu anafanya, mshukuru Mungu kwanza kwa hivyo, kabla ya vile vichache vingine, au hata kama ni vingi vingine ambavyo hafanyi. Hayo ndiyo maisha ya watu waaminio. Hayo ndiyo maisha ya watu waaminio. Sisikilizwi. Nilijua ni watu wangeitika amen. Hayo ndio maisha ya watu waaminio. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka hatima yako ifunguke yenyewe, jifunze kuwa unasifu kwa kumshukuru Mungu hata kama mambo bado. Mshukuru Mungu kwamba unaolewa. Yaani kwa ushukurani kabisa. Usikae na uchungu kwa nini siolewi. Mshukuru Mungu kwamba naolewa. Mshukuru Mungu kwamba biashara yako ina wateja hata kama huwaoni. Mshukuru Mungu kwa kile unachoamini kitafanyika kabla hakijafanyika. Utaona hatima yako inafunguka yenyewe. Watu wa upande huu wa imani, yani sisi tunaitwa Full Gospel Cycles, duru za watu wa imani ya wokovu. Tumejifunza kulia, na wakati mwingine tumejifunza kulia hata mahali ambapo tunatakiwa tufurahi. Tumejifunza kulia hata mahali ambapo tulitakiwa tucheze. Tucheze kwa shukurani mbele za Mungu. Hiyo ndio itakayovuta muujiza wa kimungu. Umesahau ilivyoandikwa kwenye Sefania sura ya 3 mstari wa 14? Amesema, imba e binti Sayuni, maana hukumu yako imetupwa. Lakini ukisoma vizuri katika muktadha wake, yale mambo yalikuwa yanasemwa kabla hayajatokea. Mwenye imani amshukuru Mungu kwamba hukumu imetupwa na adui ameondolewa kabla haijawa. Umshukuru Mungu umepona kabla damu yako haijathibitika, HIV haijaondoka. Kabla mwili wako haujathibitishwa, sukari imeondoka. Kabla hujathibitishwa, tumbo lako linalokataa kutunga mimba halijatunga. Umshukuru Mungu kwa ajili ya kupata mume kabla mume hujamuona. Ghafla hatima yako itafunguka. Hatima iliyojifunga itafunguka, kwa maana aendaye kwa imani humvuta Mungu. Kuna wakati maombi hayamvuti Mungu, ila kushukuru ndiko kunakomvuta Mungu atende mambo makubwa. Hebu sema amen. Hebu sema tena amen. Kwa hiyo wana wa Mungu, tujifunze kumshukuru Mungu. Unajua, mtu anayemshukuru Mungu maana yake amechagua kushangilia uaminifu wa Mungu katika maisha yake, na Mungu ukimthibitishia kwamba umeamini yeye ni mwaminifu na kwamba hicho alichokiahidi atakitenda, lazima atende, kwa sababu hiyo ni imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko pamoja na wewe ukimshukuru na ukimsifu kulikoni ukilia. Si unaweza ukachagua niwe na maombi ya kulia, tena nikilalamika, tena nikinung'unika? Maana wengine hata kulia kwao hakutokani na imani, ni kilio cha uchungu. Anajikumbushia na anaunganisha hisia za jinsi alivyokuwa anateswa na mume wake, za jinsi alivyokuwa ananenwa vibaya kazini, anaanza kulia. Lakini wako wengine wanaolia kwa kusema kwamba we Mungu ni Mungu usiye na upendeleo, ahadi zako ni kweli, kwa nini usitende kwangu? Anamlilia Mungu kwa imani, hilo ni nyingine. Lakini kuna kumlilia Mungu kwa kujihurumia. Waingereza wana neno linaitwa pati ya huruma, pity party. Na hiyo wanayo wengi mno, wanawake, wanaume, wana kitu kinaitwa pity party. Yaani ana sherehe ya kujihurumia. Mtu anakaa kitandani kwake analia, kwa nini ni mimi? Hivyo ameniwazaje? Hivi ni kwa nini we hivi? Hayo mtu anadhani Mungu atayaangalia. Tena kwa kuwa imeandikwa, machozi yako atayaweka kwenye chupa yapate kuwa kumbukumbu. Ndio anaendelea kulia. Lakini sikia, unaweza ukaacha kulia ukarudi kwenye imani, na wakati wa kuamini ukaamua kumshukuru Mungu. Paulo na Sila walikuwa wamepigwa, miili yao imechanwa chanwa na mboko. Mahali pengine Biblia inasema Paulo alipigwa mpaka akazimia, akaanza kuona na maono kwa sababu kazimia. Lakini katika mazingira hayo mtu akuzinduka akaanza kusema why me? Yaani Mungu huoni nilivyojitoa kukutumikia, halafu naruhusu watu wanipige? Ulikuwa wapi mpaka hujawapiga kwa radi? Rababosa. Oh. Hata maombi yenyewe ya kunena kwa lugha yanakuwa tu ya namna namna, Mungu haelewi. Lakini Paulo na Sila wakachagua kutokuwa na sherehe ya huruma, wakaamua kupiga sifa. Wako gerezani, wanasema Mungu wewe ni mwema, asante kwa ukuu wako, libarikiwe jina lako lilivyokuu. Wakamsifu Mungu, wakashukuru. Shukurani zao zikavuta malaika wa vita, wakashuka gerezani. Gereza likatikisika, malango yakafunguka, minyororo ikakatika, Paulo akaachiwa huru. Lakini wangeendelea kujisikitikia, nikwambie kesho yake ilikuwa kichwa ni halali ya wale waliokuwa wameweka gerezani. Lakini walivyomsifu Mungu, Mungu akamwokoa. Nini hutokea ukisifu? Nini hutokea ukisifu kwa shukurani? Nini hutokea ukimshukuru Mungu? Kwanza kabisa, Mungu huzidisha vichache ulivyo navyo. Mungu huzidisha vichache ulivyo navyo. Mwambie mwenzako, ukitaka ulivyo navyo vizidi, anza kujifunza kushukuru.
Ukitaka ulivyo navyo vichache viongezeke, anza kumshukuru Mungu. Haleluya! Lakini shukurani inavuta ukombozi, inakuondoa kwenye mateso, inakutoa kwenye magereza, inakuondoa kwenye maonezi. Ukimshukuru Mungu, Mungu anatuma usaidizi. Akiwa Mungu yuko upande wetu, nani atakuwa kinyume nasi? Tutakuwa na ushindi wa lazima na wa uhakika. Wewe jifunze kumshukuru Mungu. Sema kitu kinachokosekana kwenye maisha yako, wewe umejaa lawama. Ujue unavyolaumu watu ni namna ile ile unavyolaumu Mungu. Ukijaa shukurani kwa Mungu, hata wanadamu huna muda wa kuwalaumu. Nisaidie kumshika mkono jirani yako, mwambie acha malawama, anza kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, hebu mnisikilize. Kumshukuru Mungu ni ibada kwa Mungu. Na nje ya shukurani kuna mambo mawili tu, lawama na masengenyo. Na lawama na masengenyo, hata kama unawalaumu wanadamu, hata kama unamsengenya mwanadamu, unamkufuru Mungu. Hivyo ndivyo Biblia inavyosema. Unauthibitisha mchungaji? Ndiyo. Waraka wa Yakobo sura ya 3 mstari wa 9 na wa 10 unaonyesha kwamba unachofanya kwa mwanadamu aliyoumbwa na sura ya Mungu unafanya kwa Mungu. Kwa hiyo ukipenda sana unalaumu baba yako, unalaumu mume wako, unalaumu mke wako, hata kama kuna mambo mabaya mengi amefanya, kwani hujaona mazuri aliyofanya. Biblia inakataa lawama lawama. Biblia inakufundisha upende kushukuru, na wakati mwingine malawama yako kwa wanadamu ni ishara ya kumlaumu Mungu. Punga mkono wako. Haleluya, haleluya. Piga makofi kwa miguu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shukurani inasababisha ufufuo. Ndoa inaweza ikafufuka kwa shukurani. Weka lawama, ndoa inakufa. Mwili wako unaweza ukapona kwa shukurani. Jichanganye tu, unakufa kesho. Shukurani inaleta ufufuo. Itafufua figo yako, itafufua moyo wako, itafufua kibofu chako, itafufua mwili wako, utarejeshewa ambavyo vimeanza kuondoka. Jifunze kuwa na shukurani. Hata vipawa na karama vinarejea katika maisha ya mtu mwenye shukurani. Andiko nimesha kusomea tayari ni Yohana 11:43. Lakini shukurani inafanya uponyaji uwe afya kamili. Hivi unajua kuna mtu anaponywa baadaye anaugua tena, anaponywa anaugua tena. Lakini kuna mtu anapona halafu anaambiwa be well, uwe mzima kabisa. Kulikuwa na watu 10, wote walikuwa wakoma. Yesu akawaponya. Maana aliwaambia nende mkajionyeshe kwa makuhani.
Wakiwa wanakwenda njiani kwenda kwa makuhani wakajionyeshe, wakajikuta macho yao yana nini, ukoma umetakasika. Lakini kati yao kulikuwa na mmoja aliyesema, hapana, ukoma huu tumehangaika miaka yote, ngoja turudi, ngoja nirudi nikamwambie aliyeniponya asante. Yesu akamuuliza, wale kenda wako wapi? Wewe uwe mzima. Ina maana wale wengine wameponywa, lakini uzima bado. Wakati wowote shida yaweza ikarudi. Jifunze kuwa mtu wa shukurani. Usiwe unachukulia kirahisi. Nguvu ya Mungu imehusika. Ungeenda Nairobi ungelipa labda milioni 30 ya shida ulionayo. Ungeenda Muhimbili ungelipa labda milioni 40. Ungeenda India ungelipa mamilioni. Lakini Mungu amenyosha mkono wake amekuponya. Uwe unashukuru. Unaweza usiwe na fedha mkononi, lakini hata maneno, na maneno nayo unakosa. Hata kucheza na kuserebuka mbele za Bwana na yenyewe unakosa. Hebu fanya jambo litakalomfanya Mungu aseme be well. Mambo yako na kunyokee, hali yako na ibadilike, kwa sababu umemfurahisha kupitia kusifu na kuabudu. Hebu sema amen. Hebu sema tena amen. Wangapi wanataka kuwa wanamuona Mungu kila ibada? Wengi sana kwenye nyumba za kilokole hivi. Mara nyingi umeshajua mimi sipendi sana lile neno mlokole. Huwa silitumii sana hata kwenye mafundisho. Lakini nimependa kulitumia leo kwa sababu maalum. Wengi kwenye nyumba za kilokole wanatarajia kumwona Mungu siku kuna mhubiri mgeni. Kuna mhubiri mgeni ndio watamuona Mungu. Lakini wanashangaa hata hivyo anaonekana kwa wachache. Lakini nikwambie formula ya kumfanya Mungu aonekane kwenye maisha yako kila siku. Wakati huu naomba basi wale watu wa praise waje madhabahuni tufanye tulichofanya asubuhi. Ukitaka Mungu awe anaonekana kila siku kwenye maisha yako, jifunze kumshukuru Mungu kwa kusifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi ya 100 na mstari wa 4. Zaburi ya 100. Nimesemaje? Yaani mnajua kanisani ni amri za kijeshi. Ukishaambiwa sio unajivutavuta, mara moja kimbia. Yaani jamani, mimi huwa napenda nikisema mara moja unafanya. Hata wale ninaokaa nao nyumbani wanaelewa hivyo. Kujivutavuta manake hujasikia, sijui hujaelewa. Zaburi ya 100 inasema hivi, mstari wa 4. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Unataka kuingia Mungu aliko, ukutane na uwepo wa Mungu na Mungu akuguse. Mungu afanye ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Jifunze kushukuru na ushukuru kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kushukuru na ushukuru kwa moyo. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema. Tunamshukuru kwa sababu yeye ndiye mwema. Haleluya. Tunamshukuru kwa sababu yeye ni nani? Hebu tusome sasa Isaya 12. Isaya 12. Uone sababu ya kumshukuru Mungu wakati huo ukiwa unasimama. Isaya 12. Na naomba usimame. Haleluya. Tutakwenda mbele za Bwana kumsifu. Msina chikojelo, uleke mafenya, be serious. Twende mbele za Bwana kumsifu Mungu. Anayenielewa na aseme amen. Ninataka sasa, sio kama wakati Jenny anaimbisha hapa mlivyokuwa mmekaa kaki namna namna tu, mlikaa kaki hasara hasara. Nataka mcheze, mruke. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwezekana mtoke kwenye viti, tuzunguke kanisa hili tukiwa tunafanya nderemo, tukiwa tunafanya sifa kwa Bwana. Mbona mlivyokuwa kwenye disco mlikuwa mnacheza, mlikuwa mkai kwenye viti? Come on. Hapo kanisani unajifanya hauelewi. Leo nitapita kupiga watu huko. Mnakaa kaki namna namna. Tuchangamke. Mwambie jirani yako changamka. Tuko mbele za Bwana na jambo hili ni la dharura, ni jambo la hatari, ni jambo kubwa kwenye ufalme. Hebu sema amen. Isaya sura ya 12. Usijali, hao ni maneno ya kukuamsha tu, sitakuja kukupiga, lakini nataka uwe serious. Kitabu cha Isaya sura ya 12 kinasema hivi: na katika siku hiyo utasema, E Bwana, nitakushukuru wewe. Hebu sema nitakushukuru wewe, kwa kuwa ijapokuwa ulinikasirikia, hasira yako imegeukia mbali, nawe unanifariji moyo. Umenirehemu. Nilitakiwa nife, nilitakiwa niharibikiwe, lakini huruma zako ziko juu yangu. Nitakushukuru. Sema amina. Nitakushukuru. Anasema, tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, Mungu ndiye ndoa yangu, ndiye anayefanya ndoa yangu iwe hai. Mungu ndiye watoto wangu, ndiye anayefanya wewe na akili na uelewa. Mungu ndiye huduma yangu, ndiye anayefanya huduma yangu ikae vizuri. Mungu ndiye wateja wangu, ndiye anayefanya niwe na wateja. Mungu ndiye furaha yangu, Mungu ndiye afya yangu. Kwa hiyo tamsifu leo. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Mwambie jilazimisha kufurahi. Mwambie jirani yako jilazimisha kufurahi. Sio unakaa kiuchungu chungu hapa. Mungu anakutokea leo. Kwa hiyo kaa na furaha. Hata kama ni vikoba, Bwana atakulipia. Hata kama ni vipigo vya mume, Mungu atakutengenezea njia leo. Kwa hiyo usikae kihasara hasara, ushangilie, yani niione furaha. Bwana Yesu asifiwe. Na katika siku hiyo mtasema, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, yatangazeni matendo yake kati ya mataifa, litajeni jina lake kwa kuwa limetukuka. Mwimbieni Bwana kwa kuwa ametenda makuu, na yajulikane haya katika dunia yote. Tunaimba leo kwa sababu gani? Tunaimba leo kwa sababu gani? Ametenda makuu. Tunamwimbia leo Mungu kwa sababu gani? Kwa hiyo tutaimba kama vile hatujawahi kuimba. Na uelewe nyimbo yako leo ni silaha ya kumrudisha chini chini, shetani arudi chini, ya kufanya gereza livunjike, ya kufanya kisima kiwe na maji, ya kufanya wateja wanaokataa kuja waje, ya kufanya mchumba anayekataa kuonekana aonekane, ya kumbadilisha mwanaume jeuri abadilike, ya kumbadilisha mwanamke akashindikane awe sawa, Ya kumbadilisha bosi alete kibali, kwa sababu unamshukuru Mungu kwa imani. Sema, nitamshukuru Mungu kwa imani. Halafu sikia, utakavyoshukuru kwa imani litatimia neno la Yeremia 30 mstari wa 19 kwamba Mungu atawaongeza. Kwa hiyo hata kanisa na mwaka huu unaokuja tutakuwa na hii kitu kila mara, na Bwana ameniahidi tutaongezeka, na biashara zako zitaongezeka, na maisha yako yataongezeka, na utukufu wako utaongezeka, na wasiokujua watakujua, na kilichojificha kitaonekana. Utapewa unachokitamani, milango itafunguka, watu warefu wataachiliwa juu yako. Hebu sasa tumsifu. Na nyie watu wa mziki, niahidini mziki mzuri. Na wewe Baraka, umeharibu ibada yangu ya asubuhi. Sasa ulipe fidia, piga vizuri, la sivyo naruka hapo napiga kichwa.